بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo tarehe 11 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1438، baada ya kupumzika kwa wiki moja, turejea katika darsa zetu kama kawaida, ikiwa leo hii ni baada ya salatu dhuhur, tuanza na darsa ya al-adab al-mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى, na tulikuwa tumefikia hadithi ya 731. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من حكى كلام الرجل عند العتاب. قال حدثنا عبد الله بن أبي بكر ومسلم نحوه قال حدثنا الأسود بن شيبان عن أبي نوفل بن أبي عقرب أن أباه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الصوم فقال: صم يوما من كل شهر. قلت: بأبي أنت وأمي زدني. قال: زدني زدني. صم يومين من كل شهر. قلت: بأبي أنت وأمي زدني فإني أجدني قويا. فقال: إني أجدني قويا، إني أجدني قويا. فأفحم حتى ظننت أنه لن يزيدني. ثم قال: صم ثلاثا من كل شهر. حديث يا أبي عقرب رضي الله عنه alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu saum, yani saumu za sunna, amuelekeze katika kufunga sunna. Faqala: sum yawman min kulli shahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia funga siku moja katika kila mwezi, yatosheleza siku moja pekee yake. Fi hadha alhadith دليل على رأفة النبي صلى الله عليه وسلم بالمؤمنين. Katika hadithi sehemu hii tunaona kuna dalili ya huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya waumini. Idh yashuqu alayhi ma yu'annituhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote ambalo ni zito kwa umma wake ilikuwa kwake yeye pia ni uzito, hataki umma wake waingie katika shida. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يميل إلى التخفيف عن أمته. Mtume صلى الله عليه وسلم wakati wote alikuwa akimili katika takhfif, kuwatakia wepesi umma wake. ويحب أن يكون العمل دائما وإن كان قليلا, na apendelea zaidi iwe ile amal itakuwa ni yenye kudumu, hata ikiwa amali kama ile ni chache, lakini ni yenye kudumu. Tizama huyu sahaba mtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amwelekeze katika ibada ya som, amwambia som yauman min kulli shahr, funga siku moja peke yake katika kila mwezi. Taib, huyu anayefunga siku moja katika kila mwezi si sawa na yule asiyefunga kabisa.
Bila shaka ana ajira kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufunga siku moja katika kila mwezi kuna uwezekano mkubwa wa mtu kudumu katika ile ibada kuliko lau kama atafunga zaidi ya siku moja kila mwezi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza katika jambo hili. Na huyu sahaba law qabila ar-rukhsa laja'ala Allahu al-barakata fi dhalika al-yawm, Allah angejalia baraka katika ile siku moja. Lakini huyu sahaba alikuwa na tamaa ya kheri, alikuwa ana tamaa ya kufanya kheri zaidi. وهذا الطمع في الخير جعله يستزيد النبي صلى الله عليه وسلم. Hii tamaa yake ya kutaka kheri ni tamaa nzuri ya kuwa yuwataka kheri zaidi, sio jambo baya, ni hirs ya kupendelea kheri zaidi. Akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuongezee, faqal bi abi anta wa ummi zidni, niongezee. Ataka kuongezewa siku zaidi ya moja. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم يردد ألفاظه كالعاتب عليه لما لم يكتف بما أرشده إليه. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa arejelea maneno yake, zidni zidni, ni kama kumlaumu kuwa angetosheleka na ile mwanzo aliyomwelekeza siku moja atosheleke. Yeye wasema zidni zidni, nizidishie nizidishie. Haya, sum yawmaini min kulli shahr, fazadahu al-yawmain, akamwongezea akamwambia funga siku ngapi? Mbili za kutosha. Yule sahaba akasema bi abi anta wa ummi zidni fa inni ajiduni qawiyan, mimi najiona nina nguvu, napendelea uniongezee zaidi. Tizama Mtume sallam akarejelea maneno yake, inni ajiduni qawiyan, inni ajiduni qawiyan, ambao ndio mlango man haka kalama ar-rajul inda al-itab. Katika kumlaumu akarejelea yale maneno yake aliyoyasema yule bwana, inni ajiduni qawiyan, inni ajiduni qawiyan. Na hii hata katika lugha ya Kiswahili ipo. Kwa mkuta mtu amwambia mwenzake nifanyie jambo fulani, nifanyie nifanyie, yani yarejelea lile jambo kama kumlaumu, kama kumkemea na kumlaumu yule mtu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu bwana aliposema zidni akarejelea zidni zidni, ni kama kumwambia tosheka hapo, haina haja kuzidisha. Kamwongezea mbili. Aliposema zidni inni ajiduni qawiyan, qala inni ajiduni qawiyan, inni ajiduni qawiyan. Kisha Mtume sallam akanyamaza mpaka huyu sahaba akadhania kuwa Mtume sallam hatamuongezea. Thumma qala sum thalathan min kulli shahr, funga siku tatu katika kila mwezi. Fazadahu athalatha لأن صيام 3 أيام من كل شهر تعدل صيام الدهر, kwa sababu kufunga siku tatu katika kila mwezi ni sawa na kufunga mwaka mzima. Idhil hasanatu bi'ashri amthaliha, kwa sababu kila jema moja unalofanya hulipwa mara ngapi? 10. Kwa hivyo ikiwa utafunga siku tatu kila mwezi, bimaana ni sawa sana aliyefunga mwezi mzima, 3 kwa 10. Kwa hivyo atahesabika pamoja na Ramadhani ni kama aliyefunga mwaka mzima. Faman sama 3 ayyam min kulli shahrin fakaannama sama ad-dahr. Wa siyamuhu shar'i. Waman sama ad-dahr yani 30 shahran kamilan thumma 30 shahran kamilan wa hakadha. Ikiwa mtu atafunga hivyo fahuwa madhmum, yani mtu akisema kuwa mimi nitafunga mwaka mzima sifungui hata siku moja, haifai kisheria, haikuruhusiwa. Lakini kuna njia ambayo waweza kupata thawabu kama aliyefunga mwaka mzima, ikiwa itakuwa ni thawabu katika kila mwezi siku tatu atalipwa mara ngapi? Mara 10. Kwa hivyo itakuwa ni mwezi mzima amefunga Mwezi mzima mpaka kumaliza ule mwaka mzima. Kwa hivyo anayefunga kusema kwa mfano akafunga kikweli mwaka mzima, hadha mukhalif limanhaji nabii sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa kilichoruhusiwa katika kufunga mwaka, sum yawman wa aftir yawman, wa dhalika siyamu man Daud alayhi salatu wassalam, kufunga siku moja na siku moja kufuturu, siyamu ya Daud. Hiyo ndio kikubwa kilichoruhusiwa. Zaidi ya hapo haijuzu. Siyam yawm wa fitr yawm. Fayabqa al-abidu muhtafidhan biquwwatihi, kwa hivyo bakie mja ni mwenye kuhifadhi nguvu zake, sababu kuna mambo mingi ya ibada ya kufanya, si somo peke yake, kuna ibada nyingi za kufanya. Kwa hivyo ukati na kati ni kuwa mtu ala al-aqal afunge siku tatu kila mwezi, na ikiwa ataongezea na siyamu al-ithnain wal khamis ni khairi kubwa. Anafunga Jumatatu, Alhamisi na siku tatu katika ayyam al-bidh, tarehe 13, 14 na 15. Hii ni neema kubwa. Wama baqiya min alwaqt yasrifuhu fima yanfa'u wa yufid, na wakati uliobakia aweza kuutumia katika mambo ambayo ndani yake kuna manufaa akafaidika. Katalab alilmi watafaquh ad-daim, kama kutafuta ilmu daima, akawa atafuta ilmu wakati wake akaupeleka katika kutafuta ilmu, bihudhuri halaqat alilm ومذاكرة الزملاء وقراءة الكتب والاطلاع على كتب التفسير والسنة والفقه الإسلامي. Mtu akawa ahudhuria halaqat ilmiya na pia kufanya mudhakara wa ilmu pamoja na wenzake, kusoma vitabu tafsir, vitabu vya hadith, vitabu vya fiqh. Fahuwa min afdal alibadat. Kutafuta ilmu ni mojawapo katika ibada bora kabisa, afdalu min nawafil as-sawmi was-salah, bali ni bora kuliko swala za sunna na somo za sunna. لأنه لا بد للأمة من عالم بين أظهرها يفتيها في أمر دينها فرائضها والأحكام التي لا بد منها. Sababu ni wajib, lazima umma wahitaji mwanawachuoni abakie baina ya watu, yeye ndiye anayerejelewa katika fatwa, katika mambo ya dini yao ya faradhi, katika ahkam, yale mambo ambayo hakuna budi lazima watu wayajue. فإذا لم يوجد طالب العلم، فإذا لم يوجد طالب العلم المتمكن بقي الناس جهالا. Ikiwa hakutapatikana mwanafunzi ambaye atafaidisha watu mutamakin, watu watabakia wajinga. Waljahlu daun, na ujinga ni maradhi. Mtu mjinga aweza kufanya jambo ovu bila yeye kujua kama ni ovu. Na kwa sababu hiyo fadala alulama at-tawassu' fi talab al-ilm wa qada' al-awqat fi tahsil akthar min nawafil as-salat wa nawafil as-siyam wa nawafil as-sadaqa wa ghayriha. Tukaona wanaovyuoni wamefadhilisha mtu kutafuta ilmu zaidi kuliko kukithirisha ibada za sunna katika swala, saum na sadaqa. Kuwa kutafuta ilmu ni bora zaidi. فينبغي لطلاب العلم أن يهتموا بهذا الشأن ويبذلوا الجهد في أسبابه. Yatakikana kwa wanafunzi kuwa na ihtimam katika hili jambo la kutafuta ilmu. Ni wachache sana wanaotafuta ilmu kikweli. Lau kama utatizama katika mujtamaa, ni wangapi wanaotafuta ilmu ya kisheria? Wachache sana, wachache wahesabika kwa vidole, chache sana. Kwa hivyo ni juu ya talib ilm ajibidiishe katika kutafuta ilmu ili kesho awe yeye ndio watakaorejea kwake watu wake katika kutafuta ilmu ya kisheria. Na hii ni bora zaidi kuliko nawafil as-sala was-siyam. Ingawa hatusemi hivi akawa mtu atatafuta ilmu hafanyi ibada, bimaana hafungi sunna, haswali sunna, la. Tusema ikiwa kutakuwa na muzahama Ama ikiwa kufunga kwa mfano kutamsababishia mtu kuwa na udhaifu wa kiasi cha kuwa hawezi kutafuta ilmu, basi ni aula asifunge, atafute nini? Ilmu. Wa hakadha. يؤخذ من الحديث أو ما يستفاد من الحديث فيه أن الاقتصاد في العبادة خير مع الدوام. Mtu kuwa kati na kati katika kufanya ibada ni bora, na pia akiwa ataidumisha ile ibada, kuliko kufanya ibada nyingi ambazo katikati zitafanya nini? Zitakatika. So utapata mtu mwingine atakuwa afanya ibada, mimi nimeamua nifunge saumu ya Nabii Allah Daud alayhi salam. Tayib, aendelea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, inishinda, sina nguvu. Hii si sawa na yule aliyesema mimi nitafunga siku moja tu kwa mwezi mfano, lakini akawa ni mwenye kufanya nini? Kudumisha, hawachi. Ama afunga siku mbili kwa mwezi au siku tatu, ayyamul bidh peke yake yafunga, lakini yudumisha. Huyu yuko katika neema na fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faida ya kwanza tunaipata kuwa mtu kuwa kati na kati katika ibada ni bora, maadamu zile ibada zitafanya nini? Zitadumu, kuliko yule anayefanya ibada nyingi ambazo hazidumu. Fihi hirsu sahaba ala alkhairi walizdiyad min alibada. Pia hapa tupata faida kama huyu sahaba alivyo, pupa ya masahaba katika khairi. Zidni ya Rasulullah, walikuwa na pupa katika khairi, wakataka ziada katika ibada, na wao walikuwa wakiomba ziada si kwa ajili ya kujua tu, kwa ajili ya kutekeleza. Tizama hawa masahaba waulizia somu za nafila sunna ili wazifunge. Sisi leo twaulizia ibada yoyote tunaambiwa ni ibada mwanzo, je, ni sunna ama ni wajib? Yani bimaana ni mustahab ama ni wajib. Ukiambiwa ni mustahab, alhamdulillah, fadhali, yani siifanyi, sio mpaka aambiwe ni wajib ndio ataitekeleza. Lakini masahaba walikuwa wakizitafuta hizo hizo ambazo ni mustahabat, kwa sababu upande wa wajib tayari kila mtu yuko pale. Hakuna Muislamu ambaye hafungi Ramadhani, sio? Muislamu kisawasawa afunga Ramadhani, kila Muislamu afunga Ramadhani, lakini tofauti baina yao katika somo ni katika nini? An-nawafil. Pia katika swala, watu wote waswali swala ya faradhi, lakini je, fadhila na tofauti baina yao ni katika nini? Katika nawafil. Mtu asiwache swala za sunna, asiwache somo za sunna ikiwa ataka kweli kuwa juu katika fadhila. Fi istihbab siyam ayyam albid, pendekezwa kufunga masiku meupe, wa hiya 13 13 wa 14 wa 15 10 13 wa 14 wa 15, tarehe 13, 14, 15. Pendekezwa kwa Muislamu kufunga siku hizi tatu. Fihi dalili ala rafati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa pia mna dalili ya huruma na rehma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya masahaba wake na juu ya umma kwa ujumla. Kuwa na huruma na rehma juu ya umma kwa ujumla. Kwa vile leo ni ufunguzi, singelipenda kurefusha, fikiri nitasimamia hapa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.